Hi family, this is the Luck Mom here. Debra Nyanchoka is my name. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia. I'm mostly a create awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I do help those domestic workers who are stuck in the Middle East. And I just want to thank the Luck Mom family for the support. I'm having a case of our sister Naomi Mora Michael, who is stuck in one of the offices in Saudi Arabia. She's very sick. She has been there for over 20 days. Na shida yake alikuwa anakohoa damu. So iki kukohoa damu ilifanya bosi wake akamrudisha kwa ofisi ili aweze kurudi nyumbani apate matibabu nyumbani. Unajua saa zingine bosses wengine wao wanaogopa. Kuna wenye wakikuona uko mgonjwa hawawezi kubali uende kuwafanyia kazi. So msichana alipelekwa kwa ofisi, kimuona tu ni kama hata mdomo yake imeanza kukauka. Amekaa kwa ofisi sababu they are just demanding lump sum. Imekuwa kama ile kesi ya night. Una agent anaona wewe ni mgonjwa kabisa, lakini wanasema warudishie pesa yenye walikupelekea Saudi. Asifu wewe ndio umeitisha ugonjwa. Agents wetu, you need to think twice by the way. Mtu mgonjwa atatoa pesa wapi? Mtu alienda kutafuta pesa, amegonjeka, sio yeye ameikaribisha ugonjwa. You are demanding lump sum ndio aachiliwe. Na je, akikufia kwa hiyo ofisi, ni nini kitafanyika? Hapo sasa ndio atakosekana, biashara ndio itaanza. Sijui ni nini mnakuanga nayo kweli. So huyu msichana alipelekwa na agency inaitwa Nami International Agency ambayo iko pale Corner House 5th floor. Nami International Travel Agency ya Madam Naomi. Madam Naomi, you need to do something. You rescue your client. Hii mambo yenye mtu anakuwa mgonjwa, mnamdambu kwa ofisi, you demand a lot of money from the family, it is not making sense. Mrudishe huyu msichana. Kama unapeleka mtu na amekuwa mgonjwa. By the way ladies, ukipelekwa umekuwa mgonjwa within those 3 months unarudishwa na ofisi, gharama ofisi ndio inagharamika. Hii story yenye wamekuja ukikuwa mgonjwa lazima ulipe pesa yenye walikupelekea huko, it is not making sense because kuna watu nyumbani wanangoja tena wampeleke hospitali, watafute pesa ya kumpeleka hospitali. Na mbona agents mnapenda kunyonya watu hivi kweli? Ndio atafute pesa awalipe hiyo lump sum, akuje nyumbani ni mgonjwa, familia bado inahitaji itafute pesa ya hospitali. Tufikirie. Na ofisi ya Saudi Arabia inaitwa Manarat Hajer. Hizi zote naenda kushare namba zao kwa Facebook page yangu The Lucky Mum Debra Nyanchoka. Tuwatumie salamu, washughulikie mgonjwa wao. There is no way mtu anagonjeka mnamdambu kwa ofisi, mnaanza kuitisha familia pesa. The family iko concerned, they just reached me out na wakani request, wakaniambia aki, unaweza tusaidia, msichana wetu amekwamia Saudi Arabia, ni mgonjwa na anakohoa damu, lakini hata hajawahi pelekwa sasa hospitali. Wamemdambu hapo, wanasema familia yako itafute pesa ndio ukuwe released kutoka kwa hiyo ofisi. Imagine boss amemwachilia, lakini ofisi sasa wanasema alipe lump sum ndio aweze kutoka hapo. Kama unaweza kuwa unaona hii video na kuomba unaweza kushare tu, inaweza fikia destiny helper. I'm handling cases, nasikia kichwa inaniuma, but I'm not giving up. Bado we are working on our sister. Tunafanya Naomi tutamshughulikia pia. Bora ninaweka kwa hii space because I know niko na watu wa kind hearted na najua we are going to do something. Maombi yangu ni kuwa Naomi wa Nami International Travel Agency usaidie client wako. You are demanding lump sum na mtu ni mgonjwa, as if akikupea hiyo lump sum unakuja kumpeleka hospitali. Agents, stop being mean. Ubaya wenu ni ule sasa mna force, mtaanza kusema oh, you are defaming my company, you are defaming, but you don't care if this is somebody's daughter, this is a life we are talking about. Nyinyi mmenyamaza, mnataka pesa yenye mnamsafirishia nayo. Hiyo ni biashara mnafanya, najua kuna hasara ndani ya biashara. So rudishieni huyu mama aende nyumbani akatibiwe. Tafadhali watu wa Nami International Agency, rudisheni huyu mama aende nyumbani akatibiwe. Yeye ndiye anajua what she's going through. But rudisheni huyu mama nyumbani akatibiwe. Hii mambo mnaitisha lump sum, lump sum, lump sum, lump sum ya kazi gani? Na mtu amekaa hajamaliza 3 months, ni mgonjwa amegonjeka, mnaitisha familia, mnataka wauze shamba wawape ama waende kuiba wawalipe.
Nami International Agency, namba yao iko pale kwa Facebook page yangu, naenda kuweka saa hii kwa hii post. Tujaribu kushughulika, tuone vile tunaweza kusaidia huyu mwanadada tafadhali.